Tumefika kwenye ule mstari wa 45 kitabu cha Mathayo 24, na hapo nadhani ndio naishia kwenye hii sehemu ya kwenye hiki kipindi. Asema hivi: ni nani basi yule mtumwa mwaminifu mwenye akili ambaye bwana wake alimweka juu ya nyumba yake awape watu chakula kwa wakati wake? Heri mtumwa yule ambaye bwana wake ajapo atamkuta. Nataka tuendelee. Asema hivi: heri mtumwa yule ambaye bwana wake ajapo atamkuta akifanya hivyo. Mstari wa 47, amina waambieni, atamweka juu ya vitu vyake vyote. Kuna ile assignment ambayo Yesu alikuleta hapa duniani kuifanya. Wengine ni kusaidia yatima, wengine ni kuhubiri Injili, wengine ni kwa sababu ya kupeana ujuzi fulani, wengine kwa sababu ya kuinvent vitu ambavyo haviko duniani. Ni kati ya kazi ambayo Yesu alikuleta hapa duniani kuifanya. Na mara nyingi ukitaka kujua kile ambacho Mungu alikuleta duniani kukifanya, utakuwa na kiu ya kufanya hicho kitu. Kwa mfano ukiangalia maisha ya Musa. Musa alipokuwa Misri, akipata Muisraeli na Misri wanapigana, alikuwa anamchukua Misri anamuua, asijue kwamba akona ile kiu ya kuua kwa sababu ni mkombozi wa wana wa Israeli. Kwa hivyo mara nyingi Mungu akitaka umfanyie kazi fulani, huwa anawekanga kiu ndani yako ya kufanya hicho kitu. Ndio maana nikifundisha hivi, kuna mtu ambaye ananielewa sana, kuna mtu ambaye anatamani ahubiri kama mimi, kwa sababu hiyo kiu iko ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Yesu anasema hivi, mtumwa mzuri atakuwa ni yule ambaye atapatwa na bwana wake akiwa anafanya ile assignment ambayo Yesu alimuleta hapa duniani kuifanya. Anasema heri mtumwa yule ambaye bwana wake ajapo atamkuta akifanya hivyo. Ukifanya ile kazi ambayo Yesu alikuitia kufanya hapa duniani, tena kwa uaminifu. Anasema amini nawaambieni, atamweka juu ya vitu vyake vyote. Nitakuja kufundisha kuhusiana na taji ambazo tutafikwa baada ya kuwa Yesu amechukua kanisa, tukaenda mbinguni, tukaenda mahali ambapo anatuandalia. Kuna kitu ambacho kinaitwa taji, ambazo zile taji tutafikwa, na hizo taji ndio zitatupea mamlaka ya kutawala pamoja na mwanakondoo. Ndio taji ambazo zitatusaidia watu wengine watakuwa wafalme kwenye nchi mpya. Wajua watu hawajui kwamba kwenye ule mji mpya, kwenye ile mbingu mpya, kwenye ile Yerusalemu mpya kutakuwa na wafalme wa mwanakondoo. Kisoma kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana mlango wa 21 na ule mstari wa 24, ndio hapo ndio utaona kwamba kutakuwa na wafalme kwenye nchi mpya. Nielewa? Na zile taji ambazo watu watafikwa ndio zitasaidia mtu akae kwenye position fulani, either ukuwe kuhani ama ukuwe mfalme ama ukuwe umekaribia na kiti cha enzi. Hizo taji ndio zitakuwezesha. Ndio maana utaona kwamba Yohana alipoenda mbinguni, alipochukuliwa na Roho akapelekwa mbinguni kwenye kile kitabu cha Ufunuo mlango wa 5, maandiko yasema ya kwamba akapelekwa kwenye mbingu fulani ambako hakukuwa na majibu. Malaika akaanza kuhubiri, anasema ni nani afunguaye kitabu hiki na akavunja mihuri yake, lakini hakupatikana mtu yoyote. Lakini wazee 24 ambao walikuwa na kaa karibu na Mungu, akatokea mzee mmoja akampea majibu. Ina maana kwenye ile mbingu ambayo huyu malaika alikuwa anakaa hakukuwa na majibu. Lakini Yohana alipokutana na mzee kati ya wazee 24 akapata majibu. Sasa taji ndio zitatusaidia kukaa kwenye nafasi tofauti, kwenye Yerusalemu mpya, kwenye mbingu mpya. Nielewa? Lakini ndio maana Yesu anasema ya kwamba amini nawaambia, atamweka juu ya vitu vyake vyote. Kwa hivyo kule kumiliki, kule kutawala pamoja na mwana kondoo kuna uhusiano wa karibu sana na ile kazi ambayo unamfanyia Mungu hapa duniani.
Najua kuna kazi ambayo Yesu alikupa kuifanya hapa duniani na unasikia kiu ndani yako. Unapoongelea kuhusiana na kazi ambayo uliitiwa kufanya, hiyo assignment mara nyingi hata ukiifanya lakini ukuwa upati faida, ndio itakuwa raha yako. Yaani kitu kiko ndani ya moyo wako kwamba haufanyi kwa sababu unapewa faida, kwa sababu unapata pesa, lakini unafanya kwa sababu unasikia kiko ndani ya moyo wako. Hiyo ndio kitu ambacho Yesu aliweka ndani yako. Anasema ya kwamba ajapo itakuwa ni heri yule mtumwa, yule mtumishi ambaye atampata Yesu atampata akiwa anafanya kile ambacho alimleta hapa duniani kukifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 48 wasema hivi, lakini mtumwa yule mbaya akisema moyoni mwake, bwana wangu anakawia, akaanza kuwapiga wajoli wake na kula na kunywa pamoja na walevi. Bwana wake mtumwa huyo atakuja siku asiyoidhania na saa asiyoijua. Kwa hivyo kama utaanza kukata tamaa kwenye kumfanyia Mungu kazi, kwenye kukaa katika ufalme wa mbinguni, maana kufanya kazi ya Mungu na kuokoka ni vitu viwili tofauti. Kazi unaofanyia Mungu hapa duniani inakusaidia kupata taji, na ile taji ya ringi nimekueleza itakuwa na faida gani, lakini pia kuokoka ndio kutakufikisha mbinguni. Ila kuna wale watumwa, kuna wale watumishi, kuna wale wateule, kuna wale watu ambao Mungu ameweka hapa duniani kufanya kazi, lakini wataachana na assignment zao, na maandiko yasema ya kwamba waanze kukaa na walevi na kunywa pombe, yaani wataacha njia za Mungu waanze kufanya dhambi. Alafu Yesu atakuja kwa ghafla, atakuja kwa wakati ambao wasioidhania. Sasa kuna mstari ambao nataka tuone hapa, nataka tuangalie mstari wa 51 unasema hivi: atamkata vipande viwili na kumweka fungu lake pamoja na wanafiki, ndiko kutakuwa kilio na kusanga meno. Hii ni lugha ya kinabii sana, ni lugha ya kiroho sana ambayo nataka nikuelezee. Kwa nini Yesu anasema ya kwamba atamkata vipande huyu mtumwa ambaye sio mwaminifu? Mtu yeyote kwenye hii dunia ambaye sio mwaminifu, si eti kwamba anafanyanga mambo yote kuwa mabaya. Kuna mambo mengine huwa anayafanyanga kuwa mazuri. Kwa mfano, unaweza ukampata mtu ambaye ni mwasherati, lakini bado anahubiri Injili. Ina maana anafanya kazi ya Mungu. Kuna watu ambao utawapata kwamba huyu mtu amedhoofika, labda ni mgonjwa, lakini bado huyu mtu anatoanga sadaka. Unapata mtu ambaye ameokoka, lakini yule mtu ni maskini. Yaani mtu hawezi kuwa mbaya upande wote ama every area. Lazima kuna pande moja ambayo iko sawa. Sasa Yesu anasema kama huyu mtumwa ambaye asiye mwaminifu atampata, kile atakifanya atamkata pande mbili. Ina maana kwamba ile pande ambayo itakuwa iko na faida katika ufalme wa mbinguni, Yesu ataigawa na ile pande ingine ambayo itakuwa haimtumikii Mungu, inamtumikia shetani. Maana kuna watu wamekanyanga pande mbili. Na baada ya amemfanyia huyo mtu kile atamfanya, atamweka pamoja na wanafiki. Maana yake ni kwamba huyo mtu atamweka kwenye shimo, yani yule mtu atakuwa pamoja na wale watu ambao ni watu hawajaokoka. Lakini ile sehemu yake nzuri Yesu ataichukua. Ina maana kwamba ukiwa na sehemu yako nzuri Mungu ataifadhili. Ndio maana utaona kwamba kwa sababu ya kuhubiri Injili kuna watu wanafaidi, kuna watu wanapata faida, lakini upande mwingine watapata faida ya kwenda mbinguni. Ndio maana Yesu anasema kwamba atawakata pande mbili. Ile sehemu iko na faida Yesu ataifadhili, ina maana kwamba ataisaidia iendelee kufanya kazi, lakini ile sehemu ya shetani, kuna watu wamekufa pande moja, Mungu wao amekufa pande moja, lakini upande mwingine ako hai. Mungu wako unamtumia ama unashirikiana naye kwenye masuala ya kuhubiri Injili, lakini wewe ni mwasherati. Hao ndio watu ambao Yesu anasema atawakata pande mbili. Kwa hivyo kama ni kuokoka, unafaa umsimamie Mungu na viungo vyako vyote, nafsi yako, roho yako na nafsi yako. Baba Mungu, msaidie mtu wao huyu, neema yako iwe juu yake. Roho Mtakatifu wa Bwana, fanya kazi kwenye